Mgeni rasmi, Kamati ya Usalama Barabarani Mkoa wa Kilimanjaro inayoundwa na wajumbe kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, TRA, TANROADS, LATRA, Shirika la Bima la Taifa NIC, TARURA, Hospitali ya Rufaa ya Mawenzi, Lions Club, Akiboa, Shirika la Utangazaji TBC, Afisa Elimu Mkoa, Afisa Utamaduni Mkoa, TEMESA, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na mdau wa usafirishaji Emma and Sons Limited. Imekuwa likifanya kazi kwa karibu na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani katika kushughulikia changamoto mbalimbali zinazohusu usalama barabarani na kuzifuatia suluhisho la pamoja. Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni mlezi wa kamati hii, miongoni mwa changamoto tulizoziona katika kusimamia doria za barabara kuu kwa mkoa wetu ni kukosekana kwa vitendea kazi, hasa vyombo vya usafiri wa kikosi cha usalama barabarani. Hivyo basi, kamati ya mkoa ya usalama barabarani imeona ni vema kununua magari mawili aina ya Toyota Probox yenye namba za usajili T707 EAX na T708 EAX kwa ajili ya kusaidia kuimarisha doria katika barabara kuu, hasa kwa wilaya ya Same ambayo ndiyo lango kuu la kuingia mkoani kwetu na wilaya ya Rombo ambayo pia ina eneo kubwa linalopakana na nchi jirani. Ni imani ya kamati kuwa magari haya yatatumika kama ilivyokusudiwa ili kuweza kudhibiti matukio mbalimbali ya barabarani ikiwepo makosa ya barabarani kama vile mwendo kasi, madereva kuendesha magari wakiwa wametumia vilevi, kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari, uzembe wa wapanda pikipiki, ubovu wa magari na kadhalika, pamoja na kutoa msaada kwa wahanga wa ajali za barabarani. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada nzuri zinazofanyia na serikali yetu kupitia Jeshi la Polisi kwa kuongeza vitendea kazi ikiwemo magari, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote wa kamati kwa kuhakikisha swala hili la ununuzi wa magari haya mawili ya doria limefanikiwa. Ni lazima tutambue kuwa suala la usalama barabarani ni suala mtambuka linalohitaji juhudi za pamoja katika kuhakikisha barabara na watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama muda wote. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe tena ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni mlezi wetu ili uweze kuyapokea magari haya kwa niaba ya Jeshi la Polisi. Kauli mbiu inasema jali maisha yako na ya wengine barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Naomba nichukue nafasi hii au fursa hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura kuwapongeza kwa jambo hili kubwa la kulipatia Jeshi la Polisi magari haya mawili kwa ajili ya matumizi ya kikosi cha usalama barabarani. Kwa kuona na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro, umeamua kutupa ushirikiano wa magari haya ambayo yatakwenda kudhibiti matukio ya makosa ya usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro. Kama mwenyekiti alivyoeleza kwenye hotuba yake, ndivyo magari haya yatakavyotumika na kwa kiasi kikubwa yatapunguza au kuzuia makosa ya usalama barabarani, kwa mfano mwendo kasi, lakini kuna madereva ambao wanaendesha magari wakiwa wamelewa, kuna kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari. Hii ni sambamba na uzembe wa wapanda pikipiki. Kwa hiyo magari haya kwa sababu yatatumika, yataweza kudhibiti matukio haya na kuokoa maisha ya Watanzania ambao pia ni watumizi wa barabara za mkoa wa Kilimanjaro. Hivyo kamati ya mkoa wa usalama barabarani imeona ni vyema kununua magari haya mawili ambayo ni Toyota Probox na tayari wameyasajili na kwa namba za kiserikali kwa maana namba T707 EAX na T708 EAX kwa ajili ya kusaidia kuimarisha doria katika barabara kuu ya wilaya Same ambayo ndiyo lango kuu la kuingia mkoani kwetu na wilaya ya Rombo ambayo pia ina eneo kubwa lililopakana na nchi jirani. Ndugu zangu, mimi nafikiri ni zawadi kwa wana Kilimanjaro wote. Mmeiheshimisha mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia mmeheshimisha Tanzania watakaoingia mkoa wa Kilimanjaro na kutoka. Magari haya ambayo mmeleta mawili Ni mfano wa kuonesha jinsi gani ulivyo na imani na jeshi la polisi kwa kazi ambazo zimefanyika. Na mimi salamu hizi nitazifikisha kwa mkuu wa jeshi la polisi kwa kazi hii ambayo mmeifanya nzuri ya kupika, kwa sababu hamkuchangisha kutoka kwa mtu yeyote. Pesa hii imepatikana kutokana na uuzaji wa stika. Kwa hiyo nikushukuru na nikupongeze kwa sababu umeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani na umekuja na jambo letu ambalo tunaliona mbele yako. Kwa hiyo nikupongeze sana na kamati yako.
Na mimi nianze kwa kumshukuru Mungu kwamba leo ni siku njema sana kwetu wana Kilimanjaro, kwamba mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani pamoja na kamati yake wameona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuungana na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kuongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama mkubwa sana barabarani. Naomba nichukue nafasi hii kupongeza sana mwenyekiti na wajumbe wako, na nitoe wito kwa wafanya biashara wengine wa mkoa wa Kilimanjaro ambao wako ndani ya mkoa na waliokuwa nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Jeshi la polisi ni chombo kikubwa sana nchini ambacho kinalinda mali za raia, mali na raia, mali zao na raia wenyewe. Kwa hiyo wanahitaji vitendea kazi vya uhakika, wao wenyewe haviwatoshelezi. Kwa hiyo nyie mmeonyesha mfano. Kwa hiyo hao na wao wengine waendelee kulisaidia jeshi la polisi ili mkoa wa Kilimanjaro liweze kuimarika na waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Kukiwa na usalama mkoani, maana yake mambo yote yatakuwa salama. Hakuna mtu atakuwa anapata bughudha katika mambo mbalimbali, kwa sababu usalama ni mkubwa mkubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwaombe wajitokeze na wao kutusaidia, sio magari, lakini tunahitaji mambo mengi kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi tuna nyumba zetu ambazo wanakaa askari, lakini zimechakaa sana. Kwa hiyo wakiona kuna huo umuhimu, basi waweze kuja kwa kamanda, wakae ili waweze kutusaidia. Na mimi niko hapa kama mkuu wa mkoa niwahakikisha jeshi la polisi linafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kwa umahiri uliotukuka chini ya kamanda wa polisi wa mkoa. Mwenyekiti, nakushukuru. Kutoa ni moyo jamani, wala sio utajiri, kwa sababu haya magari thamani yake sijajua, lakini yanafika zaidi ya milioni 20, 30, 15, 15. Unanielewa? Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Sasa kuna Watanzania wengine wana hela nyingi sana kamanda, lakini wao asubuhi wanafungua kabati, wanachungulia, wanapiga makofi, wanafunga. Sasa hiyo sio kazi yake pesa, kazi yake ni kama hii. Na hawa mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani anahakikisha kwamba anasaidia na jeshi la polisi kwamba madereva wanakuwa makini, wanaendesha magari vizuri, wanafikisha abiria kule wanakotaka, lakini sio abiria tu, kuna wengine wana magari yao binafsi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, na mimi nimefurahi kwamba kamanda umeniita kuja kushuhudia jambo hili. Mategemeo yangu sasa, magari haya yatatumika vizuri na jeshi la polisi, yatatunzwa ili yaweze kudumu, ili pengine huko mbele tukipata mengine yanaungana na haya katika kufanya kazi za jeshi la polisi.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.